Kichocho ni ugonjwa unaoathiri afya ya binadamu, unasababishwa na minyoo midogo inayoishi katika mishipa ya damu kwenye ukuta wa utumbo au kwenye kibofu cha mkojo. Kwa Tanzania kuna baadhi ya sehemu 80% ya wakazi wa maeneo yale wana maambukizi ya kichocho. Katika mzunguko wa maisha ya minyoo ya kichocho inategemea kupitia katika konokono wanaoishi katika maji baridi yasiyoenda kwa kasi, mfano kando ya ziwa, kwenye madimbwi ya maji, kwenye visima vifupi, mifereji ya umwagiliaji na kadhalika. Kama TPRI tunafanya utafiti wa kudhibiti konokono wanaoeneza kichocho katika mazingira yao, kama kwenye mifereji ya mashamba ya umwagiliaji, mfano mashamba ya mpunga Lower Moshi na miwa TPC, kando ya ziwa Victoria sehemu za wavuvi, na mashamba ya umwagiliaji wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro. Maambukizi ya kichocho yanahusisha shughuli za kibinadamu kwenye mazingira ya konokono wa kichocho, mfano kuchota maji, kuosha vyombo, kufua nguo, kwenye madimbwi, mifereji ya umwagiliaji na pia na kando ya ziwa, kuogelea, uvuvi wa samaki, kilimo cha umwagiliaji na kadhalika. Katika shughuli za udhibiti wa konokono wa kichocho, pia tunachukua taarifa kutoka katika jamii wanaoishi kwenye sehemu hatarishi ya kupata ugonjwa wa kichocho. Taarifa hizo zinatusaidia kujua ufahamu wa jamii kuhusu ugonjwa wa kichocho, pia kupata maoni na ushauri wa jinsi gani tutaweza kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa kichocho. Mafanikio. Tuliweza kufanikiwa kwenda katika wilaya ya Mwanga, tuliweza kupima watoto wa shule za msingi na sekondari. Kati ya wale sasa, 37.3% walikutwa na maambukizi ya kichocho cha tumbo na 44.3% walikutwa na maambukizi ya ugonjwa kichocho cha kibofu cha mkojo. Pia tuliweza kupitia katika mazingira yao ya umwagiliaji. Tulifanya utafiti wa kutafuta konokono na kuainisha katika chemchemi ya Ivonokwa, mifereji ya Bogoyo na Kivulini. Tuliweza kukuta kuna konokono mle wa kichocho ambao aina za Bulinus na Biomphalaria. Kwa hiyo tunashauri serikali sasa tuungane kwa pamoja, sekta zile za afya, sekta za umwagiliaji, tuweze kuongeza nguvu ya mapambano ya kudhibiti ugonjwa wa kichocho. Tunashukuru serikali kwa kutoa dawa kwa wanafunzi wa shule za msingi, dawa za minyoo na kichocho. Lakini hiyo haitoshi kwa sababu zipo jamii ambazo zinashirikiana na hawa watoto, wanaishi katika mazingira yale yale ambayo kuna konokono. Kwa hiyo tukiongeza nguvu, kukawa na ushirikishwaji mkubwa ili kutokomeza chanzo cha ugonjwa ambao ni wale konokono, tutafaulu. Changamoto ambazo tunakutana nazo wakati wa shughuli za kiutafiti ni watu kubadilisha tabia. Watu wana tamaduni zao, watu wana mila zao. Kwa hiyo kumwambia mtu kwamba inapaswa akajisaidie kwenye choo, labda ashirikiane na baba mkwe, inakuwa ni ngumu. Hizo ni tamaduni ambazo watu wanazo, lakini bado tunazidi kuwahimiza kwamba basi watumie vyoo. Kuna watu wengine ambao hawajazoea kuoga ndani, kuoga kwenye bafu. Wanaona ni vizuri kwenda kuoga kwenye ziwa au kwenda kuoga kwenye mito. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunajaribu kushirikiana nao, tukiendelea kuwatia moyo na kuwafundisha kwamba watumie vyoo. Kuoga kule kwenye mito au kwenye kando ya ziwa ni hatarishi kwao pia. Wito wangu kwa jamii zile ambazo wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa kichocho, kwanza kabisa tufuate maagizo ambayo tunapewa na bwana afya wa eneo lile. Kuna ushauri ambao wanaambiwa kwamba kila mara wewe wanaangalia afya yao kwa kwenda hospitali na kupimwa na kutumia dawa katika hali ya usahihi. Wavuvi wana changamoto kwa sababu jinsi kazi zao zinavyofanyika lazima waingie kwenye maji.
Basi tunawashauri kwamba wazingatie afya zao, wewe wana tabia ya kupima mara kwa mara na kutumia dawa inavyopasa. Tunawashauri pia wajiunge katika mfuko wa afya, bima ya afya ya taifa, ili waweze kusaidika kupata vipimo hivyo na msaada wa dawa. Sehemu nyingine za umwagiliaji tunawashauri watumie vifaa kinga vya mikono pamoja na vya miguu. Pia tunawashauri watoto wadogo wale wa shule wasiwe na tabia kwenda kuogelea katika madimbwi yale ili kuepuka maambukizi ya kichocho. Pia watumie vyoo na waogee ndani, sio kwenda kuogea kwenye mazingira yale ya umwagiliaji au kwenye mifereji ile.